Habari za leo ndugu wanafunzi, natumai wote tu wazima, tukiwa tunaendelea kuchukua tahadhari kabisa juu ya ugonjwa huu hatari wa corona. Mimi mwalimu wenu niko vizuri, niko hapa leo kwa ajili ya kuwafundisha, kushirikiana pamoja nanyi kujadili somo letu la tatu katika siku hii ya leo. Leo tutakwenda kuangalia mada ndogo ambayo inasema kusikiliza na kuonesha uelewa wa matini mbalimbali. Kusikiliza na kuonesha uelewa wa matini mbalimbali. Basi ikiwa ni miongoni mwa mada ndogo ndani ya mada kuu ya matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Basi kipengele cha kwanza katika mada hii ndogo ni kusikiliza vitendawili na kutegua ili kupata maana. Kusikiliza vitendawili na kuvitegua ili kupata maana. Kwanza kabisa tujiulize, nini maana ya kitendawili? Anayefahamu maana ya kitendawili basi atuambie. Vizuri. Kitendawili ni usemi uliofumbwa ambao hutolewa kwa hadhira ili ufumbuliwe. Kitendawili ni usemi uliofumbwa ambao hutolewa kwa hadhira ili ufumbuliwe. Kumbe ni fumbo ambalo linakuwa limefumbwa na fanani ili hadhira aweze kufumbua. Fanani ni yule anayefumba lile fumbo na hadhira ni yule mfumbuaji. Basi hiyo ndiyo maana kuu ya kitendawili. Basi twende kuangalia muundo wa kitendawili au vitendawili kwa ujumla wake. Basi muundo wa kitendawili uko kama ifuatavyo. Mara nyingi huhusisha pande kuu mbili, pande ya mtegaji na mtegwaji. Kwa hiyo kumbe mtegaji huwa anasema kitendawili. Nadhani wote tunafahamu tunajibu nini. Basi mtegwaji anasema tega. Basi baada ya kusema hivyo, yule mtegaji huwa anataja kitendawili chenyewe. Na baada ya kuwa ametaja kitendawili chenyewe, mtegwaji au wategwaji basi huwa wananyosha mkono. Nyinyi wanafunzi nafahamu mnafahamu vitendawili vingi. Basi miongoni mwenu nanyosha mkono, basi mmojawapo anatoa jibu la kitendawili hicho. Na pale inapotokea kwamba wanafunzi wote mmeshindwa kujibu au kutoa jibu la kitendawili hicho, basi kuna kichocheo ambacho huwa tunasema nipeni mji au toeni mji ili niweze kuwapatia jibu, au yule mtegaji aweze kutoa jibu. Basi baada ya hapo mwanafunzi basi huweza kutaja mji au miji mbalimbali, ambapo ili yule mtegaji aweze kuchagua mji mmojawapo akiupenda, basi asema nitakwenda. Anapokubali kwenda katika mji fulani, basi ndipo hutoa jibu lenyewe, maana jibu la kitendawili. Huo kwa ufupi ndiyo muundo wa kitendawili. Basi baada ya kuona muundo wa kitendawili, basi twende tuone mifano michache ya vitendawili. Mfano wa kwanza wa kitendawili unasema ukumbu wa babu ni mrefu. Ukumbu wa babu ni mrefu. Ni nani ambaye anaweza akatupatia jibu? Basi vizuri. Jibu letu ni njia. Mmejibu vizuri. Jibu letu ni njia. Tunaposema ukumbu wa babu ni mrefu, kumbe tunamaanisha njia. Mfano wetu wa pili unasema nzi hatui juu ya damu ya simba. Nzi hatui juu ya damu ya simba. Ni nani ambaye anaweza akatupatia jibu la kitendawili hiki? Vizuri pia.
Basi kumbe jibu la kitendawili chetu nzi hatui juu ya damu ya simba ni moto. Ni kwamba ni kweli ulio wazi kwamba hakuna mtu anaweza katua juu ya moto. Huwezi ukakaa juu ya moto. Kwa hiyo damu ya simba imefananishwa na moto. Na kitendawili chetu cha tatu kinasema kuku wangu katagia mibani. Kuku wangu katagia mibani. Ni nani anayeweza kutupatia jibu la kitendawili hiki? Vizuri kabisa. Basi kumbe jibu la kitendawili chetu kuku wangu katagia mibani ni nanasi. Jibu la kitendawili chetu ni nanasi. Na kitendawili cha nne kinasema nyumba yangu ina nguzo moja. Nyumba yangu ina nguzo moja. Ni nani anaweza akategua kitendawili hiki? Vizuri kabisa. Jibu la kitendawili hiki ni uyoga. Safi kabisa kwa kutoa majibu yaliyo mazuri. Basi baada ya kuwa tumeona mifano ya vitendawili kadhaa hapo, basi nakwenda kufanya zoezi. Zoezi la kwanza linakutaka utegue vitendawili vifuatavyo. Tegua vitendawili vifuatavyo. Moja, bwana afya wa porini. Mbili, pru mpaka maka. Tatu, fu funika fu funua. Nne, askari mfupi amesimama mlangoni. Tano, kila mtu humwabudu apitapo. Sita, nguo ya mama ina madirisha. Saba, popote niendapo hunifuata. Nane, kijaruba cha babu kina changalawe tele. Tisa, natembea bila miguu. 10, mama achoki kunibeba. Karibu tena